Ruto, wacha kuchallenge wananchi, wacha kuchallenge wananchi kwa ID. Hapa nyuma tuko tunalipa ID wakati wa Uhuru, hakuna siku tuko tunalipa ID. ID ya mwananchi ilikuwa inapotea na anaenda na apply ID ingine. Kukakaa umekuja ukasema watu walipia ID ili ushuru yake iongezeke, upate ushuru kwa kupitia ID. Ukakuja ukatoa watu walipa ID ili upate ushuru mingi. Saa hii naona hapa Nakuru umesema watu wasilipie ID. Enyewe Ruto, kupotesha kwa ID kwa mtu ilikuwa ni kupenda kwake, na hakuna mtu anapendanga apotesha ID. Enyewe ni ukweli, watu wasilipia ID. Wewe ukuje una challenge wananchi, leo ukisema hii, kesho utasema ingine. Unasahau umesema nyuma, unakuja unaitamka mbeleni. Na hii nini yote wewe ndio ulitoa, unajisahau. Hasa wewe Ruto, fanyia wananchi kazi, fanyia wananchi kitu wanataka, letea wananchi matibabu yenye unasema ya SHA ni ikuwe hivyo. Hapana, una promise watu na vitu una promise unapata zingine hazitimizi, unatimiza ni kidogo kabisa. Ruto, ambia wananchi ukweli na ukuwe mtu wa kusaidia wananchi. Wananchi wanakutegemea pakubwa we Ruto. Ndio maana tunalianga we ni one term. Ujue yenye utasema leo si yenye utasema kesho kutwa. We ni mtu unabadilika. Leo umesema hii, kesho utabadilisha hii. Kwanza huko Kapsabet, barabara ya Kapsabet Ruto, ukipenda unde barabara ya Kapsabet ikae vizuri. Hebu peleka maendeleo Kapsabet. Kapsabet wana barabara mzuri. Hebu hii ni sehemu yako kwanza kubwa sana. Na mimi nakwambia President Ruto, peleka maendeleo Kapsabet. Kapsabet kuko nyuma zaidi. Na tunajivunia tu unatoka pande hiyo. Ruto, maendeleo hebu peleka Kapsabet. Tunahitaji maendeleo yako. Ndio maana ndio tuache kulialia. Ndio tuache kukuambia one term. Hebu fanya vitendo Ruto. Fanya tukuone vitendo kabisa.